Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nimepewa nafasi ili niweze kusema na nyinyi, lakini hali ambayo inayoonekana na masaa tulionayo tumepitiliza, hasa hususan ukichunga ada ya mwanadamu, unayo masaa yanapokuwa yanafika anahitaji huduma fulani. Sasa zile huduma pengine ndani ya tumbo kuko wazi, kwa hiyo nasaha aweza kusema yakatumiwa kidogo, alafu pia wakati mwingine yasisikilizwe kabisa kutokana na hali hiyo kupitia. Kwa hivyo mimi kusema siwezi kusema, lakini kwa amri ya Imamu, Waislamu, kullu nafsin dha'iqatul maut. Huyu mama ambaye tumemkalia, usiondoka na fikira ya kwamba baada ya huyu ni wewe. Hakuna ambaye anaijua siku yake kuondoka. Kisa kimoja cha Imamu Malik rahimahullah, na ndio cha mwisho na ndio nakaa hivyo. Imam Malik siku moja amelala usingizini, akaletewa ndoto. Ile ndoto aliyoletewa ni kwamba alikuja malaika anayezichukua roho za kila kiumbe ambaye ni Azrail, tunamfahamu hivyo. Alipokuja kwenye ndoto, Imam Malik akawa anamuuliza, bwana, wewe umekuja kunitembelea au umekuja kuichukua roho yangu kabisa? Lakini yule malaika akamwambia, mimi sijaja kuichukua roho yako, ila tu nimekuja kukutembelea. Katika kukutembelea, Imam Malik akamuuliza akamwambia, kama umekuja kunitembelea, hebu niambie katika umri wangu nimebakiza kiasi gani? Umri wangu nimebakisha miaka mingapi? Muda upi? Walau katika muda huo nitakaokuwa nimebakiza ni bezi zaidi ambao kumtumikia Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule malaika akawa anaondoka, lakini akanyanyua mkono akamwishiria vidole hivi vitano kama nilivyofanya hivi. Sasa alipoishiriwa hivi, alafu yule malaika akaondoka. Sasa Imam Malik akawa anapata tabu, huyu bwana akaniishiria vidole vitano, hii ndio imebakia miaka 5 au imebakia miezi 5 au zimebakia siku 5 au wiki 5 au dakika 5 au sekunde 5, alafu kaondoka. Mbona sielewelewi hapa? Hivi hata wewe tu ingelikuwa ndo hivyo, alafu akakupa ishara hivyo ungejua. Lakini Imam Malik kule Maka alipatapo kusikia mwana wa chuoni mmoja ambaye alikuwa akiitwa Abdullah Abdul Aziz, huyo alikuwa pia kipindi fulani aliwahi kubahatika kuwa ni mufti wa Maka na ni mtungaji mwa vitabu vingi tu, na vitabu vyake vimeandikwa, utasikia Abdullah ad-Daktur, vimeanza hivi ad-Daktur. Ili neno ad-Daktur lina maana makubwa sana. Sio leo tu watu hospitalini ndio tunaita daktari daktari. Wapo pia watu wa ilmu walikuwa kitu ad-Daktur ad-Daktur ad-Daktur. Mmoja alikuwa pia ni yeye. Alimpatapo kusikia kwamba huyu bwana anatafsiri ndoto. Kwa hiyo moja kwa moja Imam Malik akatoka alipokuwa yeye kwenda Maka kwa yule bwana. Bwana, nitafsirie usiku nilipokuwa nimelala nimeota ndoto kadha kadha kama nilivyoeleza. Lakini mwisho wa siku yule bwana hakunipatia majibu yule malaika. Akanishiria tu vidole vitano. Sasa sielewi. Bwana, ni miaka 5 au ni miezi 5 au ni wiki 5 au ni siku 5 au ni dakika 5 au ni sekunde 5, basi sielewi. Yule bwana akamwambia hapana. Yule bwana alipokuishiria vidole vitano, si kwamba alikuishiria muda wako wa miaka 5 au wiki 5 au miezi 5 au dakika 5 au sekunde 5, bali amekuishiria umeuliza swali ambalo limo ndani ya ilmu. Katika ilmu 5 hakuna anayezijua isipokuwa ni Allah mwenyewe ndo anaijua ilmu hiyo. Umemuuliza kwamba lini nimebakiza na taondoka lini, hiyo ni ilmu anaijua Allah peke yake. Hii ni ilmu ya kwanza kabisa, kwamba hakuna anayejua atakufa lini na ataifia wapi, kwa maelezo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua utaifia Kisota, utaifia wapi, utaifia wapi, hakuna anayejua. Unaisha hata yule anampeleka hospitalini, laiti akajua anaenda kufa, anaenda hospitalini, ataenda sasa, atabakia ndani. Lakini pia elimu ya pili ni nani hapa anayejua kwamba mwanamke akishakuwa na ujauzito, pengine ni mkewe, unajua anazaa lini?
Kama jitihada zitafanyika tu, zinaweza kufanyika labda miezi fulani, ndio unaweza kama unabahatisha kujua na utaratibu wa wataalamu, lakini hujui ni siku gani, ni saa gani atajifungua. Hata ukimpeleka hospitalini ukamwacha kule, au labda anapatiwa matibabu, lini anajifungua hujui. Hiyo ni ilmu ambayo anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine anaijua. Lakini pia nani anaijua hapa mvua inanyesha lini? Nani anajua? Pengine sasa hivi tunaona mawingu yale pale, lakini una uhakika saa 10 inanyesha? Hizo ni ilmu tano ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijua. Kwa hiyo yule bwana akamwambia, ilmu ambayo ishara ulionyeshwa, umeuliza swali limo katika zile ilmu tano, hakuna anayezijua illa Allah, isipokuwa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuondoka kwa huyu mama, chukua ibra, nafasi inayofuata.